Chochote, wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili, unastahili Yesu. Unastahili Yesu kuinuliwa. Wewe unastahili kusujudiwa. Unastahili Yesu. Wewe Baba unastahili kuinuliwa. Wewe Baba unastahili kusujudiwa.
Kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa 4 anasema, kwa imani Ibrahimu alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Na ule mstari wa 5 anasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimuhamisha. Na ule mstari wa 7, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Na ule mstari wa 8 anasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Lakini mstari wa 6 anasema, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo, lakini pia na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ninachokitafuta hapa ni kile ambacho nimekitambulisha mchana, kwamba hatuwezi tukamaliza kwa vile tunavyotarajia, kwa nguvu ile tunalotarajia, hatuwezi pasipo imani kuhusika. Kwa nini? Kwa sababu tumekusanyika katika baraza la kiimani, tumekusanyika ibadani. Nikasema hakuna Hakuna Mungu, hakuna imani. Hakuna ulimwengu wa roho, hakuna imani. Hakuna ibada, hakuna imani. Hivi vyote vinafanyika kwa sababu ya imani. Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nikasema tujaribu kuangalia watu ambao walitembea ndani ya imani, imani zikawapa matokeo mazuri katika maisha yao. Ndio maana eneo la kwanza tu, Biblia inasema kwa imani Habili, eneo la pili kwa imani Henoko, eneo la tatu kwa imani Nuhu, eneo la nne kwa imani Ibrahim. Haleluya. Lakini kuna imani zingine nimeziruka hapo. Kuna kwa imani Sara. Haleluya. Sasa nikasema Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa kwanza akili kabla ya imani. Nikasema katika bustani ya Eden huwezi ukaikuta imani mle ndani, kwa sababu Mungu alikuwa anaishi na wale watu moja kwa moja physically. Alikuwa ni anakutana nao moja kwa moja. Imani haikuwepo. Mungu alikuwa anaenda, wanamuona, wanasemezana. Mungu anawaelekeza sheria zake alizowapa, alizoziweka, anawaelekeza namna ya kuishi pale bustani ya Eden. Imani ilikuja mwanadamu alipotolewa ndani ya bustani ya Eden. Mungu, mwanadamu akawa amevuruga mfumo A wa Mungu ambao Mungu aliumba wanadamu waishi kwa kuufuata huo. Dhambi ilivuruga ule mfumo A. Kwa hiyo Mungu wakati anatafuta mfumo B wa kuanza kuishi na mwanadamu, imani ilikuwa ni lazima iwe daraja, kwa sababu Mungu saa hiyo akawa roho tayari, akajitenga, akaenda kuishi maisha ya kwake tofauti na maisha ya mwanadamu. Mungu akawa ni Mungu wa rohoni tayari, akatoka kabisa mwilini, na binadamu akabaki kuwa binadamu wa mwilini, ambaye sasa akitaka kukutana na Mungu, imani lazima ihusike. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu anaanza kukutana na Mungu kwa imani. Mwanadamu anaanza kusema na Mungu kwa imani. Mwanadamu anaanza kuishi na Mungu kwa imani. Haleluya. Mungu yuko rohoni, mwanadamu yuko mwilini. Kinachowakutanisha ni daraja la imani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo imani ilikuja baadaye. Sasa hapo ndio utaona thamani ya akili pia. Nikasema Mungu alipotuumba alitupa akili. Alituumba tena akatupa imani. Kwa nini kuna maeneo katika maisha ya mwanadamu imani inatakiwa isimame, na kuna eneo katika maisha ya mwanadamu akili inatakiwa isimame? Nikasema kwenye eneo la imani usiweke gia ya akili, utafeli. Kwenye eneo la akili usiweke gia ya imani, utafeli. Kwa nini? Kila kitu kina nafasi yake. Kila kitu kinajitegemea katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana Mungu alimpa hivyo vyote viwili, kwa sababu vyote vina thamani kwenye maisha ya mwanadamu. Thamani ya imani ni kubwa kuliko thamani ya akili, kwa sababu imani inaopaleti mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Imani inawezesha mambo ya mwilini yaende vizuri, yale ambayo kwa akili imeshindikana kwenda vizuri. Ndipo thamani ya imani inapokuja, kwa sababu imani inambeba Mungu moja kwa moja, inamleta katika maisha ya mwanadamu. Imani inaukamata, inautawala ulimwengu wa roho, theni inauleta katika maisha ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa thamani ya imani iko hapa. Kwa imani Henoko, kwa imani Habili, kwa imani Ibrahimu, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Hawa watu walikuwa wanaishi maisha ya damu na nyama, lakini walipotumia imani walipata mafanikio makubwa sana. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Umewahi kusoma neno limeandikwa, umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe? Haimaanishi akili sio bora, haimaanishi akili hazitakiwi. Haleluya, Yesu asifiwe. Haleluya. Anachokisema Bwana, usiweke tumaini kwenye akili, weka tumaini kwenye imani, kwa sababu ndani ya imani kuna Mungu, ndani ya akili hakuna Mungu. Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha wafate akili zao zisizofaa. Haleluya, Yesu asifiwe. Ndani ya imani lazima umkute Mungu. Ndani ya akili unaweza ukamkuta Mungu na unaweza ukamkosa Mungu. Kwa nini? Walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha wafate akili zao zisizofaa. Ndani ya Danieli kulionekana akili bora, ndani ya Yusufu kulionekana akili bora. Kwa nini Farao alisema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Maana yake roho wa Mungu aliweza kuopaleti akili ya Danieli ikaonekana bora, na hapakuonekana mtu yeyote katika Misri mwenye akili kama Danieli. Ndio maana Danieli kama Yusufu, ndio maana Yusufu alipomaliza kutafsiri ndoto akamwambia sasa tafuta mtu mwenye akili kwenye taifa lako ashughulikie hayo niliyokuelekeza, ashughulikie. Mfalme anaona na ninafikiri alikuwa na CV za watu wote katika nchi yake. Kwa nini hakuona mtu mwenye akili kama Yusufu? Haleluya, Yesu asifiwe. Inawezekana mfalme alitafuta sana mtu kama Yusufu pale Misri, hakumuona. Haleluya. Yusufu alikataliwa na ndugu zake kwa sababu ya ndoto zake, yani kwa sababu ya imani zake. Kwa sababu ndoto haizungumzi mambo ya mwilini, ndoto zinazungumza mambo ya rohoni, ndoto zinazungumza mambo ya imani. Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa unalia, Mungu anakuotesha ndoto, usilie, anza kutabasamu, anza kucheka, kwa sababu katika ulimwengu wa roho mambo yameshapikwa, mambo yameshakaa vizuri, umeshapata ada, umeshapata chakula, umeshapata mfadhili, umeshapata neema, umeshapata kazi, umeshapata mahali pa kuajiriwa katika ulimwengu wa roho. Ndoto huwa zinafunua mambo yaliyomo katika ulimwengu wa roho. Ndoto huwa zinafunua mambo ya kiimani. Ndio maana unaweza kwa akili yako ukawa umeshindwa, lakini Mungu akakuletea ndoto kwamba tumia imani. Akili yako imeshindwa, sasa tumia gia ya imani. Angalia, wewe sio huyu uliolala njaa leo, wewe ni yule unaolisha watu chakula, unaogawa chakula kwa watu. Wewe sio huyu. Maana yake ulimwengu wa kiimani unakuja kutatua tatizo la kiakili. Haleluya. Ushawahi kuona mtu afanye vizuri darasani akaenda kuombewa, akili yake ikakaa vizuri, akaanza kufanikiwa? Ndipo utakapojua imani kuna mahali inaopaleti. Imani inaweza ikaisapoti akili ikafanya vizuri, na imani isipokuwepo akili itakosa kitu cha ulimwengu wa roho cha kusapoti akili ili iweze kufanya vizuri. Yesu asifiwe. Walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kuna akili inayofaa na kuna akili isiyofaa. Tazame jirani yako alafu niambie akili yake inafaa ifai. Ninong'oneze sasa. Wewe unavyomuonaona huo zinaeleweka au la? Haleluya watu wa Yesu. Haleluya watu wa Yesu. Kama unaona hazieleweki, eleweki, ndio maana huu mkesha upo, ili kila mtu anayemaliza akamalize nguvu, ili kila mtu anayemaliza akamalize kwa neema, kwa sababu tunauchokoza ulimwengu wa roho ili uje kuoperate katika akili zetu za kibinadamu kabisa, ili imani ije iwezeshe akili isiyoweza, ili imani ije iwezeshe akili nzito iwe nyepesi. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukawa umepitia misukosuko au kujiandaa vizuri kwenye mitihani ambayo inakukabili baadaye, lakini imani ikakuambia kwamba utafanya vizuri, kwa sababu imani imeshaona mitihani inayokuja, imeshaona maswali yanayokuja. Haya, ya. Somebody shout fire, fire, fire. Mtu mwenye imani katika Kristo ni jasiri. Imani inamtengeneza mtu awe jasiri. Imani inamuondolea mtu hofu.
Imani inamuondolea mtu uoga. Kama uniamini, kama una namba za Danieli mpigie simu, mwambie eti ilikuwaje kuwaje Danieli, ilikuwaje kuwaje. Unaambiwa acha kuomba kwa Mungu wako, ukiomba kuna simba wanakusubiri, na ukaendelea kuomba. Kama una namba za Danieli, tafuta namba za Meshaki, Shadraka na Abednego. Umechochewa moto mara saba, tofauti kabisa na kawaida yake. Haleluya, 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 haleluya. Wakasema Mungu tunayemtumikia tunaamini anaweza kutuokoa, lakini hata kama hatatuokoa bado hatuingii. Walitoa wapi wa ujasiri? Sikiliza, imani inamtengeneza mtu asiwe na hofu na woga na wasiwasi. Ndio maana Yesu alipata shida kwa wanafunzi wake kuwa na wasiwasi, hawana ujasiri. Ndio maana Mungu alipomtokea mtu mmoja anaitwa Yoshua mara tatu, alimwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Alikuwa anampa imani ambayo ndani yake itamuondolea wasiwasi, itamuondolea hofu, itamuondolea woga. Haijalishi Musa alipitia changamoto kiasi gani kuwaongoza wana wa Israeli. Huu ni muhula wa Yoshua. Ile aliyopitia Musa hautapitia wewe. Ondoa wasiwasi, ondoa hofu, ondoa woga. Haya ya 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 ya. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Nasema ondoa wasiwasi, ondoa woga juu ya mitihani inayokusubiri, juu ya semista hii. Ondoa wasiwasi, ondoa woga. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Ndivyo Bwana alivyomwambia Yoshua. Maana yake Mungu alimkuwa anamwezesha Musa katika kila alichokuwa anakipitia, kiwe ni cha kiimani, kiwe ni cha kiakili. Ndio maana alipoona hofu, alipoona wasiwasi, alipoona woga, akamwambia unamuona Musa alifanya mambo mangapi? Unamuona Musa aliongoza namna gani? Sasa kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Na mimi nataka nikwambie, kama Mungu alivyowapa neema wengine wakafaulu, wakafanya vizuri, wakapata aya ya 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 ya, ndivyo itakavyokuwa kwako. Yeye aliyekuwa pamoja na wale ndiye atakayekuwa pamoja na wewe. Ondoa hofu, ondoa wasiwasi, ondoa woga, kwa sababu Mungu hafanyi kazi na watu wenye wasiwasi. Mungu hafanyi kazi na watu waoga. Mungu hafanyi kazi na watu wenye nia mbili. Haya ya ya ya, hafanyi kazi. Ndio maana Yesu alitafuta imani ndani ya wanafunzi wake, alitafuta imani ndani ya mitume wake, kwa sababu ulimwengu wa roho huwa haufanyi kazi na mtu asiye na imani. Tazame jirani yako usoni, mwambie jirani, tumetoka. Mwambie tumechomoka. Mwambie tumechomoka. Mwambie haleluya, tumechomoka. Haleluya. Imani pekee ndiyo yenye uwezo wa kumshawishi Mungu kumsaidia mtu kwenye mazingira yoyote yale. Imani pekee ndiyo yenye uwezo wa kumshawishi Mungu kumsaidia mtu kwenye mazingira yoyote yale. Haleluya. Yesu aliwauliza wanafunzi wake, hamna imani bado? Yesu alikuwa akitafuta imani kwa mitume. Unajua kuna tofauti kati ya wanafunzi wa Yesu na mitume wa Yesu. Ni vitu viwili tofauti. Yesu asifiwe kabisa. Mitume wa Yesu sio wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu ishu ingine, mitume wa Yesu ishu ingine. Haleluya. Yesu alikuwa na wanafunzi maelfu na maelfu na maelfu. Kuna mahali alipowaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, anilaye mimi hataona mauti. Mimi ndiye maji ya uzima, aninywae mimi. Wengi kati ya wanafunzi wake wakaachana naye, maana walimuona mwenda wazimu. Chakula cha uzima tena wewe tena tunakula wewe tena. Wana, okay. Mafarisayo walishasema kwamba huyu mwenda wazimu, hatukuelewa. Waandishi walishasema kwamba huyu hamnazo, hatukuelewa. Sasa leo anatuambia habari ya sisi tuanze kumla yeye. Yeye ni chakula tena, yeye ni kinywaji tena, yani tumnywe yeye. Wakaachana naye. Yesu akamuuliza Petro, na ninyi mnataka kuondoka? Petro akajibu akasema, twende wapi Bwana? Kwako kuna maneno yenye uzima. Maana yake baadhi ya wanafunzi wa Yesu walimwacha Yesu, waliachana na Yesu. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu walikuwa maelfu, mitume wa Yesu walikuwa 12 peke yake.
Alipiga injili akawa ni anapata washirika, anapata wanafunzi, anapata wanafunzi. Kutafuta mitume 12 ilimfanya afunge, sio kawaida. Mtume wa kwanza alifunga masaa 12 kumpata Petro peke yake. Kupata wanafunzi alienda tu alipiga gombo, anayetaka kuokoka watu vidole juu. Si unajua tena wainjilisti, unaelekezwa jehanamu kama ameshawahi kufika. Haleluya. Unaona kweli huyu atakuwa ni mwenyeji wa jehanamu. Usiokoke hapo sasa. Mtu ameshakuelekeza jehanamu ilivyo na amekuhakikishia ndivyo ilivyo. Unaona, sitaki jehanamu, acha ni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya tena. Kwa hiyo inapigwa injili, inakamata watu. Watu wanaona niachane na njia hii, niende na njia hii. Wanaotaka kuokoka, watu mikono juu, pita hapa mbele. Watu wanakuja hao, sema Bwana Yesu, namkataa shetani, natupa kabisa vinyago na mauzauza. Kwa jina la Yesu ninakupokea we Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen, amen. Sasa katikati ya hao kutafuta mtumishi wa kusimama badala ya Bwana madhabahuni, ndio changamoto ipo. Ndio kilimgharimu Yesu awe mfungaji na muombaji. Huwezi ukaamini Yesu alifunga na kuomba masaa 12 ndo akampata mtu aliyemsaliti. Yesu asifiwe, watu wa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na hiyo yote Biblia inasema ili andiko litimie. Kwa hiyo Yuda lazima awepo ili andiko litimie. Sasa ninakuombea usiwe ni mtu wa kutimiza andiko negative. Ni hasara, ni balaa. Kilichomkuta Yuda hata toba alikuwa hana. Si unajua alienda kujinyonga. Haleluya. Si unajua imeandikwa kuua ni dhambi, usiue. Sasa ukijiua alafu ndo unakuwa umeshajikatia tiketi, kama sio ya shabibi ni ya kimbinyiko, moja kwa moja unakoenda. Haleluya. Yesu asifiwe. Manake hiyo inatupa picha kwamba yule ndugu hatutamkuta mbinguni. Alijiua na Biblia inasema usiue. Haleluya. Haleluya. Alilitimiza andiko, lakini andiko lilitimia kwake, lakini Yesu asifiwe. Twende tukaiangalie imani ya Paulo. Imani ya Paulo mwenyewe kwenye ile Wakorinto wa pili sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Nilikwambia leo tutakuwa tuna maombi ya mchaka mchaka sana. Sijui kama muda nilio ruhusu. Haleluya. Biblia inasema, sina budi kujisifu japokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo hayajuzu mwanadamu kuyanena. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Mstari wa 9, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kuna kuwa ndani ya kusudi na kuna kuwa nje ya kusudi. Adam na Eva walipomtenda Mungu dhambi, walienda kuishi nje ya kusudi. Ndani ya kusudi ilikuwa ni ndani ya bustani ya Edeni, Ndiko Mungu aliwaumba na aliwaandalia kabla hajawaumba kwa kusudi wakaishi ndani ya bustani ya Eden. Dhambi ikawatoa nje ya kusudi. Kwa hiyo mtu anayewezeshwa na neema ya Mungu, maana yake yuko ndani ya neema hiyo. Mtu ambaye yuko nje ya neema, neema haiwezi ikaenda nje, isipokuwa neema itamwezesha mtu ambaye yuko ndani ya neema yenyewe. Yesu asifiwe. Unajua Mungu alishaacha kututafuta, tunayemtafuta Mungu ni sisi. Hapo amina hakuna. Okay, acha niachane na hapo. Neema ya Mungu humwezesha mtu yeyote ambaye yuko ndani ya neema. Unaikumbuka safina? Unamkumbuka Nuhu aliambiwa tengeneza safina. Alipotengeneza safina, unamkumbuka Mungu akamwambia Nuhu, sasa tangazia watu kwamba kuna gharika inakuja, wakusaidie kwanza kutengeneza safina. Wakamwona mwenda wazimu. Muda wa kuingia ukafika. Mungu akamwelekeza, ingia na watu wachache, ingia na watu wachache, ingia na watu wachache, ingia na watu wachache, ingia na saba, ingia na saba, ingia na saba, ingia na saba. Baadaye ufunguo akashika Mungu mwenyewe, akafunga mwenyewe. Haleluya. Uwe una uhakika wale watu wangekuwa wana masikio ya kusikia yaliyo ya Bwana wasingeangamia kwenye safina. Pili, wangemsaidia Nuhu kutengeneza safina. Sasa kama wakumsaidia kutengeneza safina, walikuwa kwenye neema lakini walitoka nje ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa ndani ya neema, gharika lilipokuja, yale maji hayakuweza kuwadhuru kwa sababu walikuwa ndani ya neema. Biblia isemi walioingia kwenye safina ni watakatifu. Biblia isemi walioingia kwenye safina ni walokole. Biblia isemi walioingia kule ni watumishi wa Mungu, ni waimbaji. Haisemi hiyo. Haleluya, haleluya. Isipokuwa Nuhu aliambiwa toa habari, toa habari kwa kila mtu wakusaidie. Hawakumsaidia. Nuhu akaambiwa sasa kusanya unaowataka. Akakusanya watoto wake, akakusanya ndugu zake. Biblia isemi walikuwa watakatifu, hapana. Akakusanya watoto wake, akakusanya familia yake, akaingia nao. Maana yake even if walikuwa wenye dhambi, au hata kama walikuwa na dhambi, hata kama walikuwa waovu, lakini neema iliyokuwa juu ya Nuhu ilikuwa juu yao pia. Kwa neema ile wakaokolewa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neema inaweza kukuwezesha kama uko ndani yake. Paulo anasema hivi, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Kwa nini? Kwa sababu Paulo akijitazama anaona ametawaliwa na udhaifu, lakini kwa habari ya maisha yake kutawaliwa na ushindi, anaiona neema ya Mungu inamwezesha. Ndio maana nimekuanzia huko juu huko. Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kujisifu kwa kweli ni kuzuri, lakini haipendezi. Lakini anapotaka kujisifu anaangalia yeye ni mtu mwenye madhaifu mengi, lakini baadaye anaangalia ni mtu ambaye amekuwa wa thamani na mwenye heshima katika jamii ya watu. Haleluya. Anatamani kujisifu, anatamani kusifia akili yake, anatamani kusifia juhudi yake, bidii yake, lakini baadaye anaona mimi ni mdhaifu, na watu wanajua ni mdhaifu, na mimi najiona ni mdhaifu, lakini maisha ninayoyaishi, kitu gani kitanipa kiburi mimi na kujisifia mimi na kuona mimi nimefanya vizuri na kuona ni jitihada zangu? Anakumbuka, anasema neema ya Bwana ndiyo iliyomtosheleza, neema ya Bwana ndiyo iliyomwezesha. Haleluya, haleluya. Baadaye udhaifu wake unafunikwa na neema ya Bwana, kwa sababu kazi ya neema ya Bwana ni kufunika udhaifu wa mtu. Nataka nikwambie, haijalishi watu wanakuona ni dhaifu kiasi gani, akili yako ni dhaifu kiasi gani, haujajiandaa vizuri kiasi gani, neema ya Bwana bado ingalipo kwa ajili ya kumwezesha Paulo mwingine ambaye watu wanamuona mdhaifu na yeye anajiona ni dhaifu. Lakini nataka nikwambie, neema ya Bwana inakutosha. Neema ya Bwana inakutosha, kwa sababu Bwana huwa anasifika, huwa anatukuka kupitia Madhaifu ya watu. Ndio maana hakuna binadamu asiye mdhaifu, lakini ni neema yake ndio huwa inatufunika, neema yake inatuwezesha. Hakuna binadamu asiyetenda dhambi, lakini neema ya Bwana huwa inatuosha, huwa inatusafisha. Haya ya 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 ya. Yesu asifiwe, watu wa Yesu. Yesu asifiwe tena. Yesu asifiwe tena. Hakuna binadamu wa kujisifu katika jambo lolote lile. Haya ya ya ya. Nataka nikwambie, hata kama akili yako inafanya vizuri kiasi gani, haujawahi kujipa akili wewe. Kuna aliyekuumba ndiye aliyekupa hiyo akili. Bado akili yako ikifanya vizuri, haya ya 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 ya, ni neema ya Bwana, ni neema ya Kristo, ni neema ya Mungu, ni neema ya Mtakatifu ndiyo iliyokuwezesha. Haleluya, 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 haleluya. Wakati mwingine unatakiwa kumuona Mungu katika kitu unachokifanya. Katika kila jambo unalolifanya unatakiwa kumuona Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Kama humuoni Mungu kwenye mambo mbalimbali, unaona bidii yako, juhudi yako, nguvu zako, shetani amekufunga mahali pazuri sana na hauna safari ndefu. Hapo amina hamna. Naparudia tena, kama unashindwa kumuona Mungu katika mambo mbalimbali yaliyofanikiwa kwenye maisha yako, shetani kakufunga sehemu mbaya sana au sehemu nzuri sana ambayo kimsingi hautafika mbali. Kwa nini? Biblia imeandikwa, Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Sasa kama una kiburi, mpinzani wako wa kwanza ni Bwana. Kama una jeuri, mpinzani wako wa kwanza ni Mungu. Yaani upingwi na wanadamu, ni Mungu ndio anayekupinga. Sasa angalia, unawezaje kuwa na shida na Mungu? Msaada unapata wapi kama utakuwa na shida na Mungu? Yaani kama Mungu anakuwa adui yako, unakimbilia wapi? Bora uwe adui wa shetani, utakimbilia kwa Yesu. Sasa ukiwa adui wa Yesu, unakimbilia wapi? Haleluya, haleluya. Hebu jifunze kwa habari ya Paulo. Anaona udhaifu kwenye maisha yake. Unajua, kuona udhaifu juu yako ni njia mojawapo kubwa ya kumshinda shetani na ya kumwadhimisha Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kila kilichofanikiwa kwenye maisha yako utaona ni neema na ni nguvu za Bwana na ni mkono wa Bwana umefanya hivyo. Wiki iliyopita tulikuwa Arusha pale, tulikuwa na siku 8 za semina. Nikasema hivi, mtu yoyote ambaye amejenga nyumba anahadisia watu, hey, nilikuwa nina kibubu, niliweka hela kwenye kibubu, niliweka hela, niliweka hela, niliweka hela mpaka nikafyatua matofali. Hebu mwambie jirani yako, yani niliweka hela, niliweka hela, niliweka hela. Haleluya, watu wa Yesu. Haleluya tena. Nasema yani nilipofika kwenye lenta nikatengeneza kibubu kikubwa. Nilipofika kwenye bati, yani ana historia ya juhudi yake, bidii yake, nguvu yake, kila kitu. Nikasema mtu wa namna hiyo, mtu wa namna hiyo, mtu wa namna hiyo ni adui wa msalaba, sio kawaida. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati, utakaposhiba, utakapofurahia maisha, usimsahau Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri. Sio akupae utajiri, akupae nguvu ya kupata utajiri. Akasema hapo hapo moyo wako usiinuke, hapo usijiinue na kuanza kuona juhudi zako, bidii zako, yani ulivyopambana, yani ulivyohifadhi pesa, yani umepata kazi, ulivyoenda kuhonga yule mtu ukampa hela ya chai, sijui ukampa hela ya maziwa, sijui ukampa kitu gani. Sione hiyo. Kwa nini? Kwa sababu yamkini kuna wenzako walipeleka hela nyingi za chai kuliko za kwako.
lakini kwenye interview ukaonekana wewe bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Yakobo, aliiba, alitapeli baraka ya mwenzake, mwenzake akataka kumuua, akakimbia. Mahali alipoenda pale Betheli akajilaza, akaona malaika wanapanda, malaika wanashuka. Alafu baadaye Mungu akaanza kumsemesha pale kwamba niko pamoja na wewe, nitakulinda kila uendapo. Kumbuka ni mtu aliyetoka kutapeli mwenzake, ameenda kujilaza mahali fulani, anakimbia kuuawa, alafu Mungu anamtokea anamwambia niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe, uendako nitakulinda, nitakupigania. Sikiliza, Mungu anajua ulikotoka, umetoka kutenda dhambi, lakini bado neema yake iko pamoja na wewe, kwa sababu ndani yako kuna uwekezaji wake, amewekeza vitu vyake kwako. Ndio maana anaendelea kukulinda, ndio maana anaendelea kukusaidia. Hata kama kuna mahali umevuruga kule watu, umevuruga kule watu, umetapeli kule watu, umeua kule watu, lakini ile neema ya Mungu inawinda kile kilicho ndani yako, ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako, ambacho kina thamani kubwa kuliko maisha yako, na maisha yako yanapewa thamani kulingana na kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Yesu asifiwe, asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Inawezekana ni kweli umeenda mahali, umeenda umetapeli, umeenda umefanya nini, ndio ukafanikiwa. Lakini kama ulifanikiwa, maana yake kuna namna ambavyo neema ya Mungu ilikuwa juu yako ili ukapate kufanikiwa katika hilo. Sijui kama ninakulisha chakula kigumu, sikutumi uende ukatapeli mtu. Haleluya. Mwambie jirani yako hujatumwa. Huyu ni nani? Yakobo. Kaiba baraka ya mwenzake, kabarikiwa yeye. Kaenda pale mbele kakutana na Bwana, tuko pamoja. Sema ha? Au Bwana umebariki nilichokifanya. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ngoja tupige eneo moja alafu tuone namna ambavyo tutaenda kuomba. Tuangalie hiki kitabu cha Samueli sura ile ya 9 na ule mstari wa 5. Hapa kuna habari ya mtu mmoja anaitwa Sauli, lakini kuna habari moja anaitwa Samueli. Biblia inasema hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari ya punda akatufikiri sisi. Mstari wa 20, na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Twende mstari wa 15. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla ya Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Hata Samueli alipomwona Sauli, mstari wa 17, alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake. Huyu ndiye niliyekuambia habari zake. Pointi ya kwanza, njia ya Sauli ni kwenda kutafuta punda za baba yake zilizopotea. Ndani ya njia hiyo Mungu anampeleka Sauli kwa ibadani kwa tukio kubwa la kuwekwa kuwa mfalme. Ukisoma hii habari vizuri, nimechanganya changanya tu kwa sababu ya kubalance muda. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii habari vizuri, punda wa Kishi, baba wa mtu mmoja anaitwa Sauli, wamepotea. Sauli na mfanyakazi wake wametoka kwenda kutafuta punda. Wakati huo Mungu anamwambia Samueli, nakuletea mtu umtie mafuta awe mfalme. Sauli wametafuta punda wamekosa. Akamwambia yule mwenzake, sasa bwana turudi nyumbani, maana baba ataacha kufikiria habari za punda wamepotea, atajua sisi ndo tumepotea tena.
Kwa hiyo tutamuongezea tatizo juu ya tatizo. Yule ndugu akamwambia, katika mji huu yuko mtumishi wa Mungu, naye kila analolisema hutukia. Hebu twende kwa yule akatuonyeshe hiyo njia. Yesu asifiwe. Wamefika kwa Sauli, Bwana anamwambia ndio huyu niliyokuambia nitakuletea kesho. Haleluya. Sikiliza. Sauli karibu. Asante. Bwana aliniambia atakuleta nikupake mafuta uwe mfalme. Amesema sisi tunatafuta punda. Hebu mwambie jirani yako, sisi tunatafuta punda. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 20, Samueli anamwambia Bwana, hebu achana na hiyo habari za punda kwanza, zimeshapatikana tayari. Haleluya. Ishu ilikuwa ni wewe uje upako mafuta uwe mfalme. Ishu haikuwa punda. Akili ya Sauli na mwenzake, tunatafuta punda za baba. Wakati huo Mungu amemfunulia Samueli na kuletea mtu uje umtie mafuta awe mfalme. Sauli, Paulo anasema neema ya Mungu inamtosha. Kwa nini? Yote aliyoyapata, yote anayoyamiliki, yote yaliyotokea, anamuona ni Bwana, anaziona ni njia za Bwana ambazo hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hawa watu walienda kutafuta punda, lakini Mungu alipoteza punda ili kwa kutafuta punda Sauli afike kwenye nyumba ya Samueli. Sasa ngoja nikuonyeshe connection ilivyokuwa. Connection iko hivi. Walikuwa hawapajui kwa mtumishi wa Mungu Samueli. Walikutana na binti moja wakamuuliza, Ise, hapa tunasikia kuna muonaji, kuna mtumishi wa Mungu. Yule binti akawaambia tena fanyeni haraka maana anaingia ibadani. Haleluya. Wanafika pale wanaambiwa sasa naweni miguu ingieni ibadani. Sisi tumekuja kutafuta punda. Haleluya. Sisi tumekuja kutafuta, yaani sisi tumekuja kukuuliza kwamba punda tutawapata au la. Hii habari ya ibada ni ya kwako. Anamwambia Bwana aliniambia jana ananiletea wewe mtu wewe hapa ili nikutie mafuta uwe mfalme. Sasa sisi tunatafuta punda. Ananiambia wewe ni mfalme. Sisi tunatafuta punda. Hebu sema sisi tunatafuta punda. Yesu asifiwe. Inawezekana unajiona unatafuta punda za baba yako hapa chuoni, lakini Mungu amekuleta hapa ili upakwe na mafuta uwe mfalme katika taifa lako, uwe mtu wa tofauti katika taifa lako, uwe mtu mkuu katika taifa lako, uwe mtu mzito katika taifa lako. Ikulu inakusubiri wewe, na hauwezi ukaenda ikulu mpaka upitie hapa, kwa sababu hapa ndio panapotengeneza watu wa kwenda kufanya kazi ikulu. Inawezekana umekuja kutafuta heshima ya kwenu, maana nyumbani kwenu hakuna aliyesoma na wamekufukuza nyumbani kwamba kasome wewe kwa niaba ya familia, kasome wewe kwa niaba ya ukoo, lakini Bwana amekuleta hapa ili upakwe mafuta, maana wewe sio mtu wa kutafuta punda, wewe sio mtu wa kutafuta heshima ya kwenye ukoo wenu. Wewe ni mfalme wa Tanzania, wewe ni rais wa Tanzania, haya ya ya ya, wewe ni mbunge wa Tanzania, wewe ni waziri wa Tanzania, ya, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mkuu wa mkoa. Ramasaka, neema yake ilikutafuta ikakuleta hapa. Haijalishi umetoka kwenye ukoo dhaifu kiasi gani, umetoka kwenye familia dhaifu kiasi gani, achana na kukalkuleti habari ya udhaifu wako. Angalia neema ya Bwana ambaye ilifunika udhaifu wa Paulo, haya ya, ikamfanya akawa mhubiri wa dunia yote. Angalia neema ya Bwana iliyokuwa juu ya Sauli, haya ya, aliyejiona yeye ni mtu wa kutafuta punda za baba yake, lakini kumbe Bwana amemuita ili ampake mafuta. Nami ninaomba kwa damu ya Yesu aliye hai, aliyokukusudia Bwana usiku wa leo yatimie kwenye maisha yako. Yale mafuta, yale mafuta, yale mafuta, yale mafuta yawe juu ya kichwa chako, yale mafuta yawe juu yako. Haleluya, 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 haleluya. Nimekuja kutafuta punda, tumekuja kutafuta punda. Kumbe mtumishi Wa Bwana ana habari zingine kabisa za kwako. Hajaambiwa wanatafuta punda, ameambiwa ninamleta, ninamleta. Kuna mahali unapelekwa na Bwana. Unaweza ukajua ni akili yako, unaweza ukajua ni baba yako kakutuma ukatafute punda, unaweza ukajua ni baba yako amekutuma ukasome. Hapana, hapana, yuko mtu mwenye habari sahihi kwenye maisha yako. Nami nataka nikwambie, mtu mwenye habari sahihi kwenye maisha yako yupo, ambaye haoni kile alichokutuma baba yako hapa, haoni kile alichokutuma mama yako hapa, anakiona, anaziona na anazijua taarifa kutoka kwa Bwana kwamba nakuletea Mbenjamini, nataka umpake mafuta awamiliki watu wangu, awatawale watu wangu, nakuletea mfalme. Na alipoonekana Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekwambia nakuletea, umtie mafuta ili awe mfalme. Lakini mwenyewe alikuwa anajiona ni mtafuta punda, ni mtafuta punda, ni mtafuta punda. Ninafuta kwa jina la Yesu aliye hai mtazamo wa kutafuta punda za baba yako kwenye maisha yako. Nafuta huo mtazamo wa kutafuta heshima ya ukoo wenu. Wewe hautafuti heshima ya ukoo wenu, wewe unatafuta nafasi ya ufalme wa mbinguni ambayo Mungu amekuitia hapa duniani, ambayo Mungu amekukusudia. Wewe unatafuta heshima ya Bwana, hautafuti heshima ya ukoo wenu. Somebody say amen. Hebu simama juu tuombe. Naona kuna nguvu za Mungu zimeporomoka hapa. Kuna mtu zinamuinda. Ora mashike ndere marianda. Rako shekerimo masia rabosha. Kara rako mashikirimo masaya. Hori kama masia rabosaya. Unajua ulichokuja kukitafuta. Unajua aliyekutuma kusoma. Unajua jinsi walivyokukalisha kikao ili uje kusoma. Unajua maneno waliokuambia. Unajua walivyokuonya, wakakwambia tunataka wewe ukawe heshima ya familia, wewe ukawe heshima ya ukoo. Tunataka, tumekuweka wewe, tunakula kwa tabu kwa sababu yako, tunaishi kwa shida kwa sababu yako. Na unajua ada zinavyopatikana, na unajua wanavyosota kutafuta ada, na unajua wanavyosota kukutumia pesa za kula. Una hayo yote ambayo wazazi wako, ambao ndugu zako, walezi wako wamesema na wewe, wamekukataza kuwa na marafiki wabaya, wamekukataza vitu vingi, na ndio ulichonacho kichwani mwako. Na mimi nataka nikitoe hicho, niweke habari alizopewa Samueli kwamba nakuletea mtu umpake mafuta awe mfalme wa Tanzania, awe rais wa Tanzania nyakati zijazo, awe mbunge, awe waziri. Rabosa barababababa, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Kara masheke ndere baba barianda riko momomo shekere mamasaya. Nguvu ya maombi iko hapa. Kama unajisikia ndani yako kuomba, omba. Kama unajisikia ndani yako kwenda mbele za Bwana kwa toba, mwambie Mungu nisamee, mwambie Mungu nisamee, nimekuja na mitazamo yangu, sijabeba mtazamo, sijabeba mtazamo wa kiungu, sijabeba mtazamo wa Samueli. Samueli alipokutana na Sauli akamwambia, Bwana amenituma nikutie mafuta, Bwana amekuleta, hazijakuleta punda, hautafuti punda, ni Bwana amekuleta, hautafuti punda, ni Bwana amekuleta, hautafuti punda, hautafuti punda, hautafuti punda, hautafuti punda. Rakokokokokokokora ikamamamamanderebosha rakokokokokokosene rapakara rabarianda ramasaya rikantara moko rianda raribo masia. Na kile ambacho Bwana hii taarifa zako anazo Samueli kutoka kwa Bwana anazo. Yes, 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 yes. Najua Bwana amesema na mtu mahali. Wewe sio huyo unayejiona. Wewe taarifa zako anazo Samueli, anazo Samueli, taarifa zako anazo Samueli, anazo Samueli, anazo Samueli. Wewe sio huyo unayejiona, wewe sio huyo unayejiona. Baba, ikandara baba baba, yandara baba baba, ikandara baba baba, yandara baba baba, ikandara baba baba, yandara baba baba, ikandara baba baba. Punda ni njia, punda ni njia,
Let you go. You've taken me from the miry clay.